Una haja watu wajingajinga ndo wanapewa magodoro.
Ila si sawa, si tunaangalia mazingira, atakayepita yote, shida yetu amani.
Amani, amani ya nini? Amani, pana amani. Hiki kisiwa cha uvumilivu, amani hakuna. Watu wanauliwa ovyo, watu wananyimwa chakula, watu wananyimwa dawa. Hiki kisiwa cha uvumilivu, hakuna amani. Kuna amani gani? Unakwenda Mkuranga, kama una hela unakufa. Ukitaka uijue CCM ubaya wake, uwe na kesi au uumwe. Sasa hivi wanakuona wewe mtu mzuri kabisa. Imani hapa pana imani, hapa kisiwa cha uvumilivu. Imani unakorofuka hapo, hata dawa hakuna. Umuone daktari kwa shilingi 10,000.
Hela mbele.
Hela mbele, hela mbele, hela gani? Pembejeo zinakuja zinafichwa mpaka utoe hela. Hiki kisiwa cha uvumilivu wa Tanzania ni wavumilivu, lakini imani hakuna. Mtu unakufa hapo chakatu chakatu, dawa hakuna. Jamani, sogezeni huko mgonjwa wenu mpite, tupite. Wanapita na wenye vigari kumani na alafu mimi nachagua CCM naitaka. Habari sina na sitaki nyumba kama hizi. Nyie mmepata tabu ya CCM tuliopata sisi ilikuwa taa mpaka tano, ilikuwa taa mpaka tano mpaka CCM kwenye uhuru. Saizi Mngereza fanya uondoke, we fanya uondoke, Mngereza fanya. Yaani watu tumevaa tunamfukuza Mngereza. Mtalende, vitakuja vita, itakuja vita. Nyerere alikuwa na bunduki, mkoloni alikuwa na kila kitu, bunduki kila kitu, mbona tumeng'oa kaondoka. Itakuwa sasa ataleta vita CCM mwenye silaha, sio kusema itakuwa vita. Vita ataleta nani? Na tumeng'oa. Na tulikuwa tunakwimba wako wapi, wako wapi, walikuwa wekijigamba, leo sasa twawataka, tumekwisha mkanyaga mkanyaga, mfano wa vita ya Rwanda. Yaani Uingereza tumemkanyaga, viatu vilikuwa vya vita Rwanda, wewe unavijua hivi?
Wewe umetumwa nini? Wewe umetumwa nini? Unacheka.
Alafu tunaimba Uingereza fanya uondoke, mtanikumbuka. Anapiga mizinga 25 Uingereza.
Sisi tutafanyaje sasa bibi?
Acheni ushenzi hata kidogo. Ili taifa sisi ndo wenye nalo, sisi ndo wenye kusema, sisi ndo sauti. Msituletee upuuzi kabisa hapa. Shenzi wakubwa nyie. Nyie kina nani nyie? Ka familia, yani familia ndio mnakuja kututesa watu milioni 60. Kisa mnamiliki bunduki na mnatumia maskini wachache hao kutunyanyasa sisi. Inafika stage mpaka mnaanza kuhonga 500,000 kwa vijana, 500,000. Hiyo 500,000 ambayo ndio ingekuwa ndio utaratibu, ndio maisha ya Mtanzania kulingana na utajiri tulionao. Yani hayo ndio ingekuwa maisha ya Mtanzania, unasapotiwa na serikali. 500,000 kusomesha mtoto kila mwezi unapata 500,000 inaingia kwenye akaunti yako. Matokeo yake mnajilimbikizia mamali nyie, alafu mnaanza kutugawia kwa staili ya rushwa, vihela vidogo vidogo, 500,000 milioni, alafu Mtanzania bado unachekelea. Haujiulizi yeye huyo anayekupatia 500,000 anamiliki kiasi gani na kwa nini akupe wewe 500,000 yeye endelee kubaki pale? Tusikubali, tusiuziwe ushenzi na ushamba hapo. Tuchukue nchi yetu, tuchukue nchi yetu tarehe 29 asubuhi na mapema, mpaka nchi tunayo mkononi, tunatamba nayo. Alafu ndo baadaye tunawaambia wanajeshi, hebu kaeni hapa, shikeni nafasi. Tunataka utaratibu, tunataka tuchague viongozi ambao tutawaamini, ambao watakuwa tayari kupaza sauti pale Mtanzania mmoja atakapopotea, awe tayari kuhoji kwamba kwa nini imetokea hivi, awe na uchungu na Watanzania, awe na sauti kwa Watanzania, na Watanzania tumpende tu, tumemchagua sisi. Lakini usije kutulazimisha kutulisha mavi, unatulazimisha tule mavi kwa sababu wewe unataka uendelee kuwapo. No, hatutakubali na hatukubali. Tarehe 29 tutoke kwa wingi, ndugu zangu. Oya, tutokeni kila kona, kila pande, toeni hata mamiskule yenu ndani yatoke siku hiyo. Siku hiyo ni uhuru. Tuvamie magereza, tufungulie wafungwa wote, tokeni siku ya uhuru. Siku hiyo kila kitu siku hiyo tunakifungulia kinakuwa huru, alafu tutafutane na familia zenu. Nasikia polisi mmeshaanza kuhamisha familia zenu kutoka Dar es Salaam.
Familia za polisi zinaanza kuhamishwa kutoka Dar es Salaam. Oya, mlioko mikoani, nadhani polisi mnawajua ambao wanaishi Dar es Salaam, mnaona familia zao zinaanza kurudi. Nyewe wapigeni tu macho, waangalieni. Nasikia familia zao zenu mnaanza kuhamisha kutoka Dar es Salaam. Sasa basi, hamisheni familia huko huko mkoani mnakozihamishia. Si watu wanawaona mnasafiri leo, mmeingia, tutaenda kuwachomea huko huko. Familia zenu hata huko mikoani zinajulikana kwamba hii familia ina kijana polisi, hii familia ina binti polisi. Tutadili nao huko huko mikoani, kila mkoa, ndugu zangu, wanaohamishwa, wanaohamia, wanaotoka mjini, tutadili naoni huko huko wanakoletwa. Tunataka tuoneshe kwamba hii nchi sio ya polisi, hii nchi sio ya kikundi cha watu wachache, hii nchi ni ya Watanzania, hii nchi ni ya Watanganyika. Msije kututisha sisi, tutoke kwenye nchi yetu au tuishi kwenye nchi yetu kama mapanya. Si mtuue tu, bora tufe ijulikane kwamba ulikufa, lakini usiendelee kuishi kwenye nchi ya kukandamizwa. Mnatuchukuliaje kwa mfano sisi, kwa kuwa wanaume wote au vijana wote au kizazi chote ni mambulula, nyinyi ndio wenye akili tu, mko smart. Usmati wowote hamna. Bunduki kuna mataifa mengine, hata sisi tunaweza tukajichanganya huko tukajifunza hizo bunduki afu tukarudi tukaja kutafutana kwa bunduki kwa bunduki. Sasa si mnataka tufikie huko? Si mnataka vijana tuanze kujiongeza, tuingie Maburundi huko Makongo huko tukajifunze watu wengine wanatumia vipi au mabunduki, afu tuingie sasa street, iwe bato sasa kwamba polisi na Watanzania walio hasi. Sasa nataka tujifike huko. Sasa msitake kupeleka taifa letu tufikie huko katika machafuko hayo. Achieni nchi kwa hiari, kwa lazima, tokeni, hatuwataki.
Ngoja ngoja kwanza, mzalendo. Kwa nini waiti Lisa, muda mrefu nimekuvumilia, uwashi maiki yako, uzimi maiki yako, muda uko hapo. Kwa nini uzimi maiki? Nimenyamaza tu kwa sababu nondo zinaniingia. Komentini kopa kopa nyingi hadi ile message imeshatoka, lakini tuendelee kukomenti tena kopa.
No man, Oktoba tunatoka full stop.
Hiyo ndio la msingi. Yaani Oktoba ni moto wa kutembea nao, yaani tutatembea nao mapema, yani mapema mno. Yaani mimi kwa ambaye niko da, mimi kama nilivyo da hivi jamani, tukutane Kariakoo mapema kabisa. Tukutane Kariakoo Ubungo, tutatembea Ubungo yote hiyo, sijui Magomeni, sijui Ilala wapi, hiyo itawaka peupe. Na mimi nataka niwaambie jambo moja, viongozi wa dini ambao mnaotembea barabarani kusapoti kwamba mama uchaguzi utakuwepo, hautakuwepo. Ndugu zangu, hiyo misikiti tutaiwasha. Hao akina Mwamposa wanaokuja hapo wanasema kwamba jamani, si unajua mama si nini. Hiyo ndio kanisa lako lilotengeneza juzi, tutaliwasha moto mapema mno. Hatuna masiara. Hii nchi tunataka isimame kwenye demokrasia. Tunataka iheshimu wananchi. Tunataka heshima ya viongozi ambao wako serikalini irudi kwa raia wake. Yaani raia, yani tukimsimamisha pale kiongozi akisema pale ajue kabisa hapa nimewekwa na raia, hapa nimewekwa na wananchi. Kwa hivyo sitakiwi kutoa maneno ya kishenzi kama ya Mwigulu Nchemba kusema kwamba eti ulishawahi kushikana mkono na mtu aliyosaini kwenye noti. Ni maneno ya kishibefedhuli kabisa, inasema nakwambia, ya kishetani kabisa, maneno ya kujitapa, Maneno ya kujiona wewe ni zaidi ya kwamba wengine, yeah? Yaani mmelewa madaraka, na huyu mama anasupport na hana cha kuongea kwa sababu kashaambia mtakula urefu wa kamba yenu, kuleni. Na nataka niwaambie nyie, kuleni kwa sasa hivi, pintini hizo pesa alafu zitumieni, ziwekeni kabisa, tutaichafua nchi mapema mno. Mimi nataka niwaambie hata hizo mwendokasi ambazo mlizozitoa mngezirudishia kwanza mapema ndani, tutaziwasha dadeki zenu, tutaziwasha mapema sana, kwa sababu haiwezekani nchi haina nidhamu. Yaani viongozi hawana nidhamu kabisa. Na kama kwa maneno haya Mwigulu Nchemba umeongea, waziri wa fedha, ina maana kuna watu ambao wanakufuata wangapi chini ambao watakuwa na ujinga huu ambao unaongea wewe. Watu wengi watakuwa wanakufuatilia wewe, wataendelea watakuwa wanaongea ujinga huu ambao unaongea wewe. Na ndio maana ukienda hospitali sasa hivi heshima hakuna, hamna heshima yote ile, unadharaulika, unaonekana si kitu, yaani unaonekana hauna thamani kabisa. Unapimwa hapa, unaambia nenda kanunue dawa pale kwenye pharmacy zao. Ukija tu ukionekana kwamba unaumwa, unaonekana huyu mteja wetu amekuja, wanakupima vizuri, au utakuwa unaumwa UTI, au utakuwa na pressure. Lakini hizo dawa sasa hivi hapa hatuna. Nchi inaenda kwenye uchaguzi, hatuna dawa. Na kwani wakati kabla ya uchaguzi mlikuwa mna dawa? Mlikuwa mna dawa. Tangu Magufuli amekufa, ina maana dawa hamna. Magufuli alipokufa tu mlifanya sherehe mkachinja na ng'ombe. Dawa ambazo zilikuwa kwenye hazina mkazitoa mkazipeleka kwenye mafamasi yenu. Kila daktari ambaye aliopewa nani hospitali, sio nani daktari mkuu wa nani wa Kigamboni pale nani Pale Kisiwani, daktari mkuu sijui Muhimbili pale, daktari mkuu sijui Temeke, wote wana mafamasi makubwa makubwa masaa 24, wadada kwa watatu watatu wanafanya kazi pale, dawa zinauzwa vibaya mno. Na kutokea wapi? Wagonjwa kutoka hospitalini, unapimwa, unaambiwa kanunue dawa famasi. Hatutaki tena nchi hii bado mtuibie, mtupige kwenye makodi, mtupige kwenye tozo. Jamani,
C6 kwangu, C6
naam dada.
na kurekebisha hapo kwenye swala la dawa. Sasa hivi hospitali za serikali dawa wanafanya kama biashara. Ukimaliza kutibiwa pale, dokta anakuandikia namba, umenielewa? Akuandikii jina la dawa, unapewa kodi, unapewa ni namba fulani hivyo anaiandika, alafu unaenda famasi zao. Yaani ile dawa lazima ununue. Kwa kama dawa famasi ya nje dawa inauzwa shilingi 2,000, hospitali ya serikali wanauza mara tatu ya ile dawa utakayonunua nje. Nielewa sasa.
Si ndo nilisema hapa, kuna muda nilisema, unakumbuka Zawadi?
Kwa sasa hivi hiyo mimi mwenyewe naijua ishanitokea. Yaani sasa hivi maduka wanapewa control number, kwa hiyo huwezi kwenda kununua nje tena.
Control number unapewa control number.
Wanafanya biashara tena ni mbaya kama nini. Ukienda kuulizia nje zile dawa unaambiwa ndio mbona dawa bei yake hii, unaumia unaumia C6 wewe.
Eh, ya moyo
Hey, we acha tu.
Hebu jamani tusikie. Yaani ndio maana mimi napendaga hata nikiongea jambo fulani afu mtu analijua zaidi alifafanue. Yaani umeona kama ni swala la dawa mimi nilikuwa silijui. Lakini najua kabisa kwamba pale mimi nimewahi kwenda, nilikuwa nafanya kazi sehemu fulani hapo Kigamboni pale wilayani pale. Nikapataga kuna accident fulani nilipata, nikaenda pale hospitalini pale. Ndugu yangu, nilitumia dawa za shilingi 87,000 na nilienda kununua hospitali ya serikali.
umeona? Yaani au hospitalini, mimi nasema hospitalini ndo kuna upigaji. Yaani sisi Watanzania tumekuwa wateja wao. Bomba la sindano nilisema hapa kuna muda linauzwa nje ni 500 maduka ya kawaida ya dawa, lakini mle ndani unauziwa mpaka 2,000. Bomba tu la sindano. Kwa hiyo hawana huruma na sisi hawa watu, hawana huruma na sisi hata kidogo. Bado mtu
Alafu unakuta kuna
au unaandikiwa dawa, baadaye wanakuja wanakwambia hizi dawa hazifai. Dokta mwingine anakwambia badilisha hizi.
Sisi wa kwenye mtandao ndio tujipige kifua. Sisi ndo ni washindi. Sisi ndo tumeleta upinzani saizi. Sisi ndo tumetengeneza kila kitu mpaka saizi umekuwepo upinzani. Kulikuwa hakuna upinzani. CCM alikuwa anapeta peke yake. Sisi ndo tumeleta changamoto sasa hivi upinzani umeonekana. Hizi siku 20 ni za moto kwa CCM. Hizi siku 19 zimebaki ni za moto kwa CCM. Ni sisi wana mitandao ndo tumetengeneza upinzani kwa CCM. Tunatakiwa tupongezwe. Sisi tunatakiwa tupongezwe na wananchi, tumetengeneza upinzani kwa sababu sasa hivi tunajadiliwa sisi kwenye mikutano ya hadhara. Kwa sababu nini? Tumetengeneza upinzani, tumeungana, tumetengeneza chama cha upinzani chenye nguvu ambacho kinakwenda tarehe 29 kuitoa CCM. Hiki ni chama cha upinzani chenye nguvu ambacho hakitabiriki, chenye watu zaidi ya milioni 60. Imewatisha. Sio Chadema, sio nani, sio Kafu, ni wananchi wenyewe wametengeneza chama chao cha kujiorganize, cha kuitoa CCM kibabe. Kwa hiyo mtu akija hapa analeta upuuzi, ni wananchi wenyewe wamechoka. Kila siku vifo, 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 kila siku katekwa mtu, alafu bado hata hamna nesu anasimama kuongea. Hii ni tatizo, hii ni, yani tutengeneze kitu kimoja, tuitoe CCM kibabe kabisa. Yani mtu tutoke kama tunaenda kupambana enzi za Torati. Tutoke kama tunaenda kupambana enzi za Torati walipokuwa wanatoka na mikuki. Tutoke tukaikomboe nchi yetu kwa ghadhabu. Tuiweke leo Madagascar, nimetoka kuangalia sasa hivi. Madagascar wame nini? Si mnakumbuka aliwapoza yule muhindi anayewaongoza, aliwapoza akamwambia, oh, tulieni nitawaletea nini nini na nini na nini. Kumbe ni uongo. Wakaingia tena mtaani.
Tano kwa ajili uwapatie kula wao. Jiulize, wanalinda kitu gani mpaka ifike stage wanakupa 500,000 kwa siku moja waibe nani uhalali wako ha? Ndugu zangu vijana, tusikubali, tusikubali. Yani tarehe 29 tutoke wote kama nzige, tutoke wote kama mvua, mpaka yani washindwe kuzuia, mpaka washindwe kuzuia kwamba wanashika wapi mapolisi hao watakaokuja kutukabili, mje na sare, mje na nguo za nyumbani, maana mtabadilikiwa, mtakosa pa kukimbilia na tutawachinjeni kama kuku barabarani. Njooni na sare, mkishaona kutumikiwasha, badilisheni sare zenu, tuungane pamoja kumtoa huyu fisadi.
La sivyo, huu moto hauzuiriki, huu moto haupimiki, huu moto hamchomoi. CCM, fungeni vilago mwondoke kwa usalama wenu, fungeni vilago mwondoke, msitumie pawa kubwa, msitumie hela zenu, mtajikuta mnabaki maskini, na tutawarudisha kwa maskini nyie, tunawarudisha soon. Kwa sababu gani? Tutachoma kila mali mlizo nazo, mbwa nyie. Hata mabenki mnaotunza hela tunachoma yote. Tena ndugu zangu, niwaambieni, siku ya maandamano ndo siku ya kutajirika wewe. Toka toka, njooni, njooni mtaani, twendeni tukasha.
Mzalendo wakileta meseji yao hapa live itashushwa. Tafadhali komentini kopa kopa sana. Komentini, mnaziona hiyo message chini, get inform for Tanzania election. Komentini kopa kopa sana hapo chini, kopa kopa sana.
Usiifungue, msiifungue
Acheni kuandika maneno, komentini kopa kopa, twende mbele, mzalendo kanyagia.
mama, mama, wasiifungue, wasiifungue hiyo message.
Samahani mara moja, samahani mara moja, isifunguliwe hili, usifungue.
Hiyo linki msifungue, msiguse wala nini, msiguse hiyo linki wala nini.
Msifungue message kwenye simu zenu, tuendelee kukomenti kopa kopa, endelee
Hivyo.
Vijana, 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 tarehe 29, vijana tokeni mtaani.
kwa wingi ya mzalendo.
Uoga wako ndo umaskini wako, uoga wako ndo umaskini wako. Toka mtaani, utakutana na zali ambalo hujawahi kutegemea, utakuwa umeuaga umaskini. Njooni mtaani tukapambane, tuchukue mali zetu kwa hawa mbwa hawa. Tutakanyaga kila kona ya nchi, kila kona, mpaka tuwatoa majambazi. Wanatuonaje sisi wa Tanzania? Mali zetu ndo zinawapa kiburi, zinawaweka hapo walipo, wanatunyanyasa kiasi hiki kwa kuwa wanamiliki bunduki. Sasa huu moto, nguvu ya umma, ndo mtajua kwamba nguvu ya umma ndo ina sauti kuliko nyie na masilaha yenu. Mtatuua wote, lakini lazima tuwachomoe hapo mnapopang'ang'ania, lazima tuwachomoe asubuhi na mapema ile nka tarehe 29. Naomba kiwake mapema sana, yani kila kona ile tunasubiria tule nka online pale. Sasa tuanze kutafutana street. Haijalishi wewe ni mwana CCM tena ambao tunawajua nyie, kuweni makini sana nyie, kuweni makini sana. Hakuna kutoka kwenda kupiga kura. Choma vituo vyote vya kupigia kura. Wanaosambaza maboksi wale, shika gari zao hizo, ni kupiga kibiriti, piga moto wote. Hakuna kuachia kima, hakuna kuachia kima. Tunajua uchaguzi mmeshaiba, tunajua kula mmeshaiba. Sasa ni kwamba tunawachomoa. Sinasikia mnataka kujiapisha saa 6. Kabla huo muda haujafika, kutakuwa kumeshapendeza, kutakuwa kumeshapendeza. Hamtajiapisha, mtakimbia na helikopta juu. Nawaambieni, tulieni muone nguvu ya umma sasa. Watu tumechoka, watu tumechoka, tuko tayari kufa kuliko kuishi, tuko tayari kufa kuliko kuendelea kuishi unaonewa. Kuna raha gani? Kuna faida gani ya kuendelea kuishi kwenye taifa la kudhulumiwa haki zetu eh? Unafurahia nini? Taifa lako limeuzwa, Mwarabu kashapewa kila kitu, unaambiwa eh? Sisi tupo tu, yani tupo. Alafu nawashangaa nyinyi vijana wa Tanzania hivi, hawa ni vijana wa Kitanzania hawa UVCCM au ni watu wamekodiwa, ni Warundi wameletwa kuja kusapoti ushenzi, wako tayari kutuuzia taifa letu, mpaka unajiuliza kwamba hawa watu wanauelewa gani eh? Taifa linauzwa, taifa linauzwa, wewe unafurahia kupewa 500,000, kupewa milioni, nchi yako inauzwa kweli? Jamani, hebu kweni huruma na kweni na huruma basi na taifa letu, kweni na huruma na taifa letu, ndugu zangu. Sisi leo hii taifa hili anapewa mtoka nje, anapewa Mwarabu eh? Anamiliki kila kitu miaka 100 eh? Miaka 200. Haya, sasa huyo mtoto wako unamzaa wewe, unaendelea kuishi katika taifa kama hili, lina faida gani? Tarehe 29 tutoke, tutoke, tutoke kwa wingi, tutoke kila kona, toka na yani, toka umejiandaa. Wanakuambia sijui nini nini nini, toka umejiandaa.
Ya safari huko, aende kwa kina Mwijaku. Gonga nyundo Mwamposa, one love.
One Love nafikiri amesikia, nafikiri amemtoa nafikiri. Anyway, hata kama atakuwepo asikie tu kwamba hatunyamazishi na kelele.
Hakuna kuwepo hapa, sisi pahala pake, aende kwa wenye kutikisa matako wenzie huko.
Vijana wa hovyo hao ndio vijana wa hovyo. Lakini hatuwalaumu wao vijana, tunalaumu vya wazazi wao, kwa sababu msingi ukiharibika mwenye haki atafanya nini? Na Biblia anasema, neno la Mungu linasema msingi ukiharibika mwenye haki atafanya nini? Biblia anasema neno lingine lilofuata, anasema hivi kwamba Msimnyime mtoto mapigo, maana kwenye moyo wake kumefungwa ujinga. Sasa mtoto akideka tu unasema mwanangu mwache, mwache, mwache. Mimi niseme tu jambo moja, waonyeni watoto, pia watengenezeni watoto. Kwanza kufika tu hapa na kuanza kucomment vitu vya ajabu ajabu kabla hujasikiliza hata mada ni kukosa adabu. Kosa adabu kabisa. Tena vijana wengi wa kibongo wamekosa adabu sana. Angalia Tanzania tulivyoharibika sasa hivi. Live nyingi sana unakuta wengi ni wanawake wanatikisa matako. Inua mguu mmoja, sio na nini, ndio Tanzania tulikofikia. Yaani ndiko tulikofikia. Alafu unakuta kuna mjinga mmoja ana support, anatuma sijui ndo nini hizo mnazotumaga, sijui nini hizo. Sijui ndo nini gift. Inua mguu tena kutumia, anainua mguu anatumia tena. Ndugu zangu, yaani hili taifa ni taifa la Mungu. Tunaliharibu wenyewe. Na kuna watu wachache nawaita sio ni malaya wachache wamepewa fedha kidogo kwenye mitandao. Dada zetu hawa wanaingia mitandaoni kwa force sana na kuleta keki nyingi na kujaribu kufifisha sana hizi mambo ya maandamano. Mimi niseme tu jambo la Mungu kulififisha ni ngumu sana. Shetani na ujanja wake wote, Biblia inasema kwamba akimwona Mungu anatetemeka. Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Niseme tu.
Mimi ndo maoni yangu ndo hayo, tuwe na msimamo.
Shida anatuambia kwamba twende na vitambulisho. Vitambulisho vya nini?
Wana afu tayari nimekumbuka kuna kitu kimoja.
Sawa sawa.
Zimeni maiki, zima maiki.
Unaambiwa vijana wale, naomba nichangie kidogo tena.
Ehe. Changia, ehe.
Katika ujasiriamali unaambiwa uende na kitambulisho cha kupigia kula. Wanachukua kitambulisho chako wanapiga picha.
Ya.
Hiyo ni system. Vijana wengi vitambulisho vyao vishachukuliwa, vishapigwa picha, ina maana ile pale ndo wanaiba kula kupitia muundo huo.
Ngoja niwaambie, kura zilishaibwagwa. Tulishaambiwa mfumo wa kura umepitia NIDA, na ukiangalia CCM haina mpinzani, yuko peke yake. Wapeni vitambulisho, chukueni 500,000. Wewe mwanangu yuza vipi? Chukua hela hiyo, chukua, tukutane nayo barabarani. Wataweza kuwadhibiti?
Hiyo hela yao ndo hiyo hela yao itatupa nguvu ya kununua maji ya kuandamana hiyo siku.
Chukua hela, tukutane nayo barabarani.
Hela yao tutatumia kununua maji ya kuzuia mabomu ya machozi.
Wapeni vitambulisho, dhibiti Watanzania wote.
Mi maoni yangu ndo hayo tu. Tuwe na umoja, tusiogope, tusonge mbele.
Tunashukuru,
Huu ni wakati.
tunashukuru sana kamanda.
Kamanda, safi sana kwa kutupa habari nzuri,
Tunashukuru.
Naomba kuongea moderator, naomba kuongea na hisi sijui nilitangulia.
tunapenda vitu kama hivyo.